Breaking news ni kuhusiana na Rachid Taoussi, kocha mpya wa Azam FC ambaye anatokea nchini Morocco na ni kocha ambaye kazifundisha timu kubwa sana na ikiwemo timu ya taifa ya Morocco ambayo alichukua mwaka 2012 mara baada ya kocha aliyekuwepo kipindi hicho Eric kukaa pembeni. Rachid Taoussi ndo baadaye akachukua nafasi hiyo ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Morocco, na ni muda mrefu sana naonekana hajakuwepo katika kazi hii ya coaching, na Azam FC wao wakamuona ni kocha sahihi wa kwenda kukinoa kikosi hicho cha wanalambalamba. Mpaka kwenye profile yake pale Wikipedia kaonyesha kabisa kwamba sasa ni kocha wa Azam FC. Pengine ni kusubiria tu ambapo uongozi wa Azam utaweza kumtangaza kocha huyu kwamba ni kocha wa wanalambalamba, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na kocha huyo mpya ambaye ashawahi kukinoa kikosi cha Maz Fez cha nchini Morocco. Na nikwambie Maz Fez ni timu ambayo inatoka katika mji wa Fez ambao ni miongoni mwa miji mikubwa sana Morocco, ikiwa na namba kubwa ukiachana na mji wa Casablanca. Sasa Fez ni miongoni mwa miji mikubwa sana Morocco yenye wakazi wengi sana. Tunaweza kusema kama ni Dar es Salaam, sijui unaweza ukafananisha nadhani na Mwanza kwa ukubwa na wingi wa watu. Kwa ni sehemu ambapo pia ametokea, pia amesha kufundisha timu hiyo ya Mazi Fez ambayo inatoka katika mji huo. Fez ndio mji huo ambao nilikuwa nazungumza, lakini kafundisha timu nyingine kubwa. Timu nyingi sana ambazo kazifundisha. Raja Casablanca. Raja Casablanca ni miongoni mwa timu ambazo kazifundisha kocha huyo kutoka mwaka 2015 mpaka 2016. 2016. 2016 akatoka hapo mpaka 2017 bado akajiunga na timu kubwa nyingine pale pale Morocco inaitwa RS Berkane ambayo akaenda kuifundisha timu hiyo, na mwisho siku akaipa kile ambacho anacho, na mwisho siku akaendelea na maisha mengine, ambapo 2017 mpaka 2018 akajiunga na CR Belouizdad. Utakuwa unakumbuka timu ambayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi walikutana pia na Young Africans. Mwisho wa siku utakuwa unakumbuka kilichotokea, Yanga wakifanya kitu kikubwa kwenye comeback ya magoli matatu, Yanga akaja kumpasua CR Belouizdad goli 4 kwa Mkapa. Basi timu hiyo pia ishawahi kuifundisha kocha Rachid Taoussi ambaye ni kocha mpya sasa hivi wa Azam FC. Mara baada ya kutoka CR Belouizdad akaenda kujiunga 2018 mpaka 19 akajiunga na ES Setif ya Algeria. Pia akajiunga hapo na mwisho wa siku akatoka hapo akaenda kujiunga no Olympique de Khouribga, nayo ni ya Morocco pia. Hii ni moja kati ya timu ambazo ziko pale Morocco, akaifundisha ndo mpaka leo. Utaanza kuhesabu ni miaka takribani siyopungua 2019 mpaka 2025, ni miaka kama mitano hivi, zaidi ya miaka mitano hivi hayupo katika kazi ya ukocha. Kama anafundisha basi ni katika makocha ni sehemu ambazo hakuwezi kuweka rekodi, pengine mtaani au mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kama Azam wakati nafikiria kumrudisha kwenye kazi yake ya ukocha, kocha Rachid Taoussi walikuwa wamefikiria kitu gani? Kwa sababu hayupo kwenye mzunguko wa makocha ambao ni current sasa hivi. Vipi wanaona ufanisi wake utakuwa katika miaka iliyopita, na ni kitu gani ambacho kilimkalisha pembeni kwenye kazi yake ya coaching? Hapo ndipo ambapo maswali yako unaweza kawa unaanza kujiuliza juu ya kile ambacho Azam FC wameenda kukiamua na kuona kwamba kocha huyu anaweza kuwasaidia wanalambalamba hao. Nilifikiri pengine Azam kutoka kipindi hiki wangehitaji kumpata kocha ambaye amewahi kuzifanyia kazi timu kubwa na akawapeleka kwenye mafanikio makubwa ambayo sasa hata wachezaji wanaweza kukonvetiwa kutoka katika mazingira ya ukawaida kujiona kama hawezi, lakini bado mentality kubwa ya matamanio unaweza kujifananisha na angalau kusogea kile ambacho kocha ameshawahi kukifikia. Lakini Azam wanamleta kocha ambaye hakuwahi kufika katika level kubwa, lakini amekaa muda mrefu sana kwenye hizo kazi. Sidhani kama Azam watakuwa wameamua vizuri kwenda kumchukua kocha ambaye ana muda mrefu sana bila kuwepo katika kazi ya ukocha. Pengine asije karudi yale ya kwenda kufanya refresher kama ambavyo ilitokea kwa kina Dabo. Dabo alikuja hapa akawa hawezi kusimama kama kocha mkuu wa Azam FC. Mpaka anakuja kufurushwa, akaenda kusoma refresher course ambayo ilitolewa Mianjani pale Tanga, na mwisho wa siku ndipo akawa anapata sasa nafasi ya kwamba anaweza akawa kocha, lakini bahati sio kuwa nzuri, hakuweza kukaa kwenye ligi kuu Tanzania bara kuwa kocha mkuu wa Azam kwenye ligi hii. Alikuwa kama msaidizi, licha ya kwamba Azam wenyewe walimweka kama Dabo kama sehemu ya kocha mkuu, lakini kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu TFF ilikuwa halimtambui Dabo kama ni kocha mkuu. Bruno Ferri ndo alikuwa ana haki ya kuweza kukaa pale. Kwa hiyo sasa wanamleta kocha huyu ambaye toka 2019 hajawahi kusimama kuongoza timu kubwa kwa rekodi ambazo zinaonekana hapa. Unaanza kuwa na maswali kwamba Azam, viongozi wa Azam wameupata mwendelezo gani, au ndo kocha ambaye amepatikana katika makocha ambao wanaweza kuifundisha Azam, au wameona kuna urahisi wa kipato, au wameona kwamba ni cheap, au wameona kwamba ni mtu ambaye amekubali katika watu ambao wamekataa kujiunga na Azam. Maswali yanaweza kuja hapo kwamba kwa nini kocha huyu wamemchukua ambaye sio current kocha ambaye anafundisha timu kwa sasa hivi, hata kama angekuwa anafundisha madaraja ya chini, lakini tunasema yuko active kwa sababu hata mifumo ya ufundishaji ukiangalia 2019 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana ambayo imeshapita hapo. Kwa hiyo maswali kwa mpenda soka yote ataanza kujiuliza kuhusiana na Richard au Rachid Taoussi. Rachid Taoussi ni kocha wa Azam sasa hivi, bado tu kutangazwa kwa tetesi ambazo zipo, lakini ukiziangalia rekodi zake timu zilizopita ni kubwa, lakini kwa muda ambao amekaa muda mrefu bila kuwepo katika pitch kuwafundisha wachezaji au kwenda kuwa active katika kazi zake za ukocha, unaweza ukapata shaka juu ya kila kitu ambacho Azam FC, uongozi wa Azam umeenda kumchukua huyu kocha. Je, hata wachezaji wa kizazi hiki, ufundishaji wa ukocha mifumo sasa hivi, kwa sababu mifumo kila leo inabadilika, tafsiri ya vitu tofauti vinabadilika, ubora wa ufundishwaji unabadilika, style, playing of style pia zinabadilika. Ndo hapo maswali yanakuja. Kocha wa Azam ambaye anafahamika kama Rachid Taoussi, vipi ataenda kuendana na mfumo wa Azam FC wa kizazi hiki cha ufundishaji wa wachezaji ambao unahitaji kutokana na mazingira yaliyopo, utumiaji wa vifaa tofauti ambavyo vina teknoloji tofauti, uendeshaji wa teknoloji na namna ya kufundisha itaendana navyo. Inawezekana huko alikotoka, kwa maana huko Morocco, inawezekana wakatupa kitu kingine kipya, kwa sababu nchi ambayo alikuwa anafundisha ni nchi kubwa yenye uwezo mkubwa wa vitu tofauti, pengine alikuwa na experience tofauti pia tuweza kupata mara baada ya kutangazwa. Lakini kwa rekodi ambayo tunaziona hapa, maswali yanaweza kaa ni mengi kwa kocha Rachid Taoussi ambaye anaenda kuifundisha Azam FC, kocha ambaye bado tu hajatangazwa, lakini anaenda kufundisha Azam FC. Mpaka kwenye profile yake ameonyesha kwamba anaenda kuichezea Azam FC. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini huyo ndo kocha ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Dabo. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Like Media sasa hivi na umeweza kupata story kuhusiana na kocha wa Azam FC.